Ningekuwa huyo mtu singejitwika godoro. Ningeenda hata niwache hiyo godoro. Niende kununua mpya. Niseme hii ya magonjwa sitaki. Ninyi mnajitwika magodoro zenu, mnakuja nayo kanisani. Magodoro ya fitina, magodoro ya usharati, magodoro ya uchawi, mnakuja nayo kanisani. Hey! Wacha hiyo godoro pale. Pona peke yako. Haleluya. Bado umebeba godoro lako. Hebu muangalie. Bado umejitwika tu tabia yako. Hebu katika jina la Yesu na asante kwa ajili ya mafundisho ya leo. Naalika neema yako kutoka juu mbinguni. Gusa kila roho ambayo iko mahali hapa kwa ajili ya neno lako. Napohubiri upokee neno, wabarikiwe, tutasema na asante. Upingamizi wa shetani Yesu ondoa. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Tunaanza penyewe tukiendelea.
Tasoma maandiko kwa jina la Yesu, Yohana Mtakatifu 5 mstari wa kwanza. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza.
Bwana asifiwe. Naona Yesu Kristo ambaye alituma sisi alikuwa akitembea akaingia mahali vile nimeingia mahali hapa. Lakini mahali hapa sijakuja kama mwizi, hapa ni kanisa yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa alikuwa akitembea, wakati aliingia na akakuta watu walikuwa wamepooza, wamegonjeka, watu wamekuwa na shida mingi. Tunaona kwamba alipowapata aliomba hekima kutoka kwa Mungu. Hao watu mtawasaidia namna gani? Pia sisi wakati tunaingia hapa huwa tunaomba ujasiri kutoka kwa Mungu ili tuweze kusaidia wale watu ambao Mungu amewaleta mbele yetu na wako na mahitaji katika mioyo yao.
Amen. Wakingoja maji yachemke, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akaitibua maji.
Wanasema kwamba kuna wakati maji ilikuwa inawekwa ili iweze kutibiliwa, na hiyo maji ndio nataka kuambia ni ile uimbaji tumeimba mahali hapa, ni hii maombi ambayo tunaomba mahali hapa, si ati tutachemsha maji.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Ile imani ambayo utakuwa nayo wakati tunaomba baada ya Injili, upako wa Bwana utashuka na utakuza wewe na utaondoa shida zote, na utabaki kama uko na amani.
Amen.
Utaenda nyumbani kama umefunguliwa, utaenda nyumbani kama umepona, kwa sababu hiyo birika ambayo iko mahali hapa ni Roho Mtakatifu.
Amen. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi,
Pengine wewe umegonjeka miezi 2, siku 3, siku 1, lakini huyu alikuwa amegonjeka miaka 38 na alikuwa amepooza, amelala chini, hawezi kuamka. Lakini Yesu wa Nazareti alipofika mahali pale, wacha tuone alimponya ama alishindwa.
Alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani.
Bwana asifiwe sana. Alimuuliza kitu ya kwanza.
Mwenyewe alikuwa anajua kwamba akiuliza mtu na ajibu kwa imani atakuwa mzima. Basi akamuuliza, unataka kuwa mzima? Huyo mtu alikuwa mnyonge. Pengine wewe hata huna pesa ya kununua hata Panadol, hauna pesa hata kwenda hospitali. Huyu mtu alikuwa amefika kiwango kama hiyo, akasema kwamba sina mtu ambaye anaweza kunitia birikani. Wewe unaona kwamba katika maisha yako huna mtu ambaye anakutambua, huna mtu ambaye anaweza kushika wewe mkono. Wacha nikwambie, Yesu atakushika mkono na atakuinua mahali penye umekwama, atakutoa kwa hiyo shimo na atakuweka mahali unafaa. Kwa hivyo hauko peke yako. Bwana asifiwe. Maana huyu aliona kwamba watu wanampita mbio na yeye alikuwa mnyonge, alikuwa hawezi kutembea, alikuwa hawezi chochote, wanampitako tu wanaenda. Akasema sina mtu wa kunitia birikani, lakini wacha tuone Yesu alimwacha ama alimsaidia.
Maji yanapotipuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda.
Bwana asifiwe. Akamwambia kwamba mimi ndiye Yesu, wachana na wale wanakupita, mimi ndiye nimekufikia sasa, jitwike godoro lako enda. Huyo mtu akawa mzima, akaondoka na akaenda. Miaka 30 ambayo alikuwa nayo, yeye aliweza kupona dakika moja. Hata kama umepitia vifungo gani, hata kama umeteseka miaka ngapi, hata kama umefungwa na wachawi, hata kama wamekuroka, hata kama umetumiwa majini, hata kama umelaniwa, Yesu leo anataka kutembelea. Yesu anataka leo akuokoe. Yesu leo anataka kuinue. Maana alimwambia jitwike godoro lako enda, na huyo mtu akapona na akaenda. Hata wewe pona kwa jina la Yesu.
Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hao watu ambao na adui zako, wale wachawi ambao wamekuzunguka, wakiona umefunguliwa, umebarikiwa, watasikia uchungu katika mioyo yao. Wayahudi wakasikia uchungu, wakasema mbona Yesu umeponya huyu mtu siku ya Sabato? Nataka kuambia leo ni siku ya Jumapili, lakini unapona kwa sababu hata huyu alipona siku ya kanisa. Usichoke kuomba, usiogope. Yale mapito unapitia itaisha katika jina la Yesu. Ile hukumu ambayo uko nayo utashinda, maana Mungu ndiye mshindi. Uko na kesi ya mashamba, Bwana atakupigania. Kwa nyumba yako uelewani na mzee, Bwana atakupatanisha. Hauna kazi, Bwana atakupea kazi, kwa sababu yeye ndiye Mungu ambaye anaweza. Haleluya, haleluya. Yesu akatembea akatembea, alipokuwa akienda akaona tena hao watu wanasumbua, wanasumbua huyo mgonjwa ambaye alikuwa amepona na maswali. Hata wewe kuna maswali watu watasema. Wakati unafunguliwa watasema mambo machafu kwa hii kanisa, wataongea mambo ya uongo, wataongea kwa askofu yako ili uvunjike moyo. Usikate tamaa na usiwasikie. Sikia sauti ya Mungu, maana Mungu ndiye peke yake anaweza. Yeye peke yake ndiye ataokoa boma lako. Yeye peke yake ndiye ataokoa mzee wako, si wale maadui. Bwana asifiwe. Wachawi hawana mamlaka kwa maisha yako. Wakati unaamini Mungu, uchawi wao unachomeka. Wakati unaamini Mungu, majini yao inaenda. Wakati unaamini Mungu, unainuliwa. Haleluya! Shetani ashindwe. Hakuna haja kama umeokoka kukaa na uoga. Hebu ambia mwenzako wacha uoga. Wacha uoga. Haleluya! Unaokoka na unakaa na mfalme. Mfalme ambaye ni Yesu Kristo. Huyo anapoingia, vitu zote ambazo zinainuka zinakuwa chini ya miguu yake. Haleluya. Unasema kwamba nimegonjeka, nimegonjeka. Hii ni ugonjwa wangu. Kuanzia leo chukua hiyo ugonjwa. Ambia shetani, hii ugonjwa wako nakupea. Ugonjwa ya ukimwi nakupea. Ugonjwa ya kansa nakupea. Ugonjwa ya typhoid nakupea. Mimi nabaki mimi. Na wakati unasema hivyo, Mungu atakusaidia. Haleluya. Unajua watu wanaendelea kudhoofika, kudhoofika kwa sababu wanaona kwamba kama nimegonjeka siwezi pona. Sasa unapembeleza tu ugonjwa. Niko na ulcers, siwezi kula hii na hii. Kemea mapepo. Ambia shetani, hutakaa kwangu kunizuia na Haleluya. Huyu aliyepooza hakukuwa na wasiwasi, alikuwa tu na imani, nimesikia Yesu anapita na nikienda kwa Yesu sasa maisha yangu inabadilika, na kweli ilibadilika. Na wewe yako unasikia mambo ya Wayahudi vile Wayahudi wanasema kuhusu faith believer, unasikia mambo ya Wayahudi vile wanasema tumeanguka na ndio tumejazwa zaidi. Unasikia mambo ya Wayahudi vile wanasema hiyo kanisa haisongi na ndio tunapanuka. Haleluya! Hebu soma pale.
Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia nijitwike godoro, jitwike godoro lako uende.
Bwana asifiwe. Akamwambia kwamba yule amenifanya kuwa mzima ndiye ameniambia nijitwike godoro niende. Wakati mtu anakuuliza maswali maswali, mwambie Yesu wa Nazareti, yeye ndiye alinipeleka kwa hiyo kanisa na alikuwa na sababu ya kunipeleka, na yeye enda umuulize kwa nini amenipeleka huko. Hawezi enda kwa Mungu kumuuliza, atakuogopa na ataenda. Haleluya, haleluya. Unajua wachawi wanaangalia, akiona wewe ni lekeleke ndiye atakuja kwako, akiona unatubu na kuomba anatoroka. Maana anajua maombi inachoma uchawi, inachoma manyoka, inachoma kila kitu. Kuja kwako, lakini vile unajua wewe jirani yangu, basi anajua tu aka nikamutu kaoka. Haleluya. Aka nikaoka tu, nitakapitia tu, lakini simama firm. Hebu ambia mwenzako kuwa firm. Hata akikuja unamwambia rishwa, hiyo manyoka yako rishwa, hiyo majini yako rishwa, hiyo magonjwa yako rishwa, itaenda. Haleluya! Itaenda na itaenda na itaenda, na utaona kama uko alijitwika godoro. Ningekuwa huyo mtu singejitwika godoro, ningeenda hata niwache hiyo godoro, niende kununua mpya, niseme hii ya magonjwa sitaki. Nyinyi mnajitwika magodoro zenu, mnakuja nayo kanisani, magodoro ya vitina, magodoro ya usharati, magodoro ya uchawi, mnakuja nayo kanisani. Hey! Wacha hiyo godoro pale, pona peke yako. Haleluya! Bado umebeba godoro lako, hebu muangalie. Bado umejitwika tu tabia yako, hebu muangalie. Haleluya! Bado tu ana ile roho ya wivu. Hey! Bado tu anapiga watoto wa watu furaha. Hebu muangalie. Haleluya! Godoro wacha chini, pokea Roho Mtakatifu, sema Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Mimi kwanza huwa siogopi chochote, najua Mungu ameniita. Wewe unaongea pale, mimi naendelea na zangu. Haleluya! Usiogope kudharauliwa, usiogope kusengenywa, usiogope kuhukumiwa, maana unapohukumiwa ndio wakati unainuliwa zaidi. Haleluya, haleluya. Soma hapo na uwache.
Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale.
Watu wasikuambie mlikuwa mnaringa na bishop. Kwanza watu hapa, mbona siku hizi hayuko? Haleluya. Watu wasikwambie mbona hakujangi Murumba. Haleluya. Makanisa ni nyingi, huwezi kuja tu Murumba, Murumba. Haleluya. Hata wakati wanakwambia ako wapi, mwambie sijui. Mimi najua amenihubiria, nimeokoka na niko ndani ya Yesu. Usiongee kuhusu askofu wako, usiongee kuhusu pastor, usiongee kuhusu mshirika wako, usiongee kuhusu jirani. Ongea mambo yako na Yesu na utakuwa salama. Bwana asifiwe. Fitina ishindwe, roho ya wivu ishindwe. Roho ya wivu toka hapo, naomba ukae chini.
Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi.
Mungu wa amani abariki maandiko. Alikuwa ajui Yesu, lakini Yesu akaenda akapata huyu jamaa amekaa kanisani, maana alipopona alitafuta kanisa na akaenda kwa hiyo kanisa akakaa. Yesu akamwambia, wewe, mimi ndio nimekuponya, usirudi tena kwa dhambi, maana itakupata mbaya zaidi kuliko yale ambayo ulikuwa nayo. Na nyinyi mnapenda kurudia dhambi, kurudia dhambi, kurudia dhambi. Ambia mwenzako wacha. Wacha. Wakati unarudia dhambi inakuja mbaya sana kuliko.
Ile tulikuombea. Alafu unaanza kusema kanisa siku hizi na wewe siku hizi ndio mbaya, umerudi nyuma kiimani. Wacha kurudi nyuma kwa imani. Simama imara. Simama ukijua Yesu anaweza. Alipoambia huyo mtu ndiye akatambua. Maana aliponywa kama hajiwezi kabisa. Lakini akapata ufahamu. Akajua kumbe huyu Yesu ndiye ameniponya. Na wakati ananionya akashika njia ya kumtumikia Bwana. Usikubali kurudi nyuma, usikubali kudanganywa, usikubali kuingia kwa njia yoyote. Angalia msalaba wa Yesu. Watu wenye wanaenda mbele hawaangaliangi kando kando, wanaangalia tu mbele. Haleluya. Watu ambao wameokoka hawaangalii wamesema, wanaangalia Roho wa Mungu anasema nini. Maana mambo ya watu haitaisha. Watu Wayahudi wataendelea na vitina vyao. Wayahudi wataendelea kuongea vibaya kwa kanisa. Wayahudi wataongea vibaya kwa askofu. Lakini wewe sikia sauti ya Mungu anasema nini, na ushike hiyo sauti na uende mbele. Wangapi tutaenda mbele nao? Haleluya. Wale wamechoka. Haleluya. Wale wamechoka na safari. Mimi ndio naanza leo. Wewe ulichoka saa ngapi? Mimi ndio naanza leo safari. Ukianza safari unaanza kama umejiandaa. Bwana asifiwe. Unajua kama unaenda safari ya mbali, unajiandaa. Ubebe chakula, ujipanga hata na nguo ya kubadilisha, unajipanga tu vizuri. Jipange vizuri kumfuata Yesu. Jipange vizuri kuacha hilo godoro chini. Likae na magonjwa huko, likae pale. Wewe uendelee kuwa mshindi kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Watu wangapi ambao wanaona ya kwamba watawacha godoro leo na wanataka kushikana na Yesu? Na tena mahali umekaa unajiona kama nimeshafaulu sasa. Hata kuona ile pepo limeenda. Haleluya. Limekutana kwa muda, lakini leo tunalikataza katika jina la Yesu, liondoke na liende. Tusimame. Tuende mbele ya Bwana kuambia Mungu, niondolee udhaifu wa uoga, nimeshindwa kuomba, nimekuwa mtu wa kulalamika. Hey! Mungu wa majeshi, tazama tuko mbele yako. Hawa wapendwa wamesikia neno na wametubu mbele yako. Kuanzia leo unawafanya wapya, unawainua kiimani. Watakuwa na imani ya kushinda majaribu kila wakati. Kuanzia leo hawatashindwa. Yoyote ambao wataomba utawatendea. Mapepo ya unyonge na udhaifu Yesu ondoa. Magonjwa na laana Yesu ondoa. Umaskini Yesu ondoa. Pepo Yesu ondoa. Aibu toa. Sasa Mungu wa majeshi, maana unaenda kuwainua. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini.
Asante Yesu.